Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai na kuweza kutukutanisha tena siku ya leo katika kipindi chetu au vipindi vyetu mbalimbali tunavyoendelea kuvifanya. Lakini leo tukiwa na kipindi mahususi kwa ajili ya maisha yetu ya kila siku. Na nipende kukushukuru sana kuendelea kuwa nami kwenye chaneli hii na kuendelea kupata kile ambacho tunapeana mara kwa mara. Na tu kwamba kama ndio mara ya kwanza unaingia kwenye chaneli hii, basi usisahau kusubscribe. Kama usha subscribe basi inatosha, lakini kama hujawahi kusubscribe, subscribe ili uweze kupata jumbe zetu ambazo zinapatikana baada ya kuwa umesubscribe. Ukiwa umesubscribe, utaweka link yote au habari yote unaipata moja kwa moja kwenye simu yako. Na ndugu zangu, nipende sasa kualika kwenye kipindi cha leo. Mada ya leo inasema, jambo gani la kufanya baada ya kujua mpenzi wako amekuacha? Ni jambo gani au ni mambo gani ya kufanya baada ya kujua mpenzi wako amekuacha? Baada ya kuwa tunafanya shauri mbalimbali kupitia vipindi vyetu, kwa sababu pia kwa namna moja au nyingine huwa nafanya vipindi kupitia watu, wakati mwingine wanaomba ushauri, wengine wanapiga simu, wengine wanataka tuonane ana kwa ana. Mengi ambayo nakutana nayo ni kwamba asilimia kubwa ya watu hawataki kusikia neno kwamba wameachwa. Wengi wanapenda kusikia labda wameacha, lakini kuacha au kuachwa ni jambo la kawaida kabisa kwenye maisha yetu, kwa sababu kuna kuachwa kwa faida na kuacha kwa faida, au kuacha kwa hasara au kuacha kwa hasara, kwa sababu haya yote yanategemeana kwenye mianzo na mahitaji yenyewe ambayo kila mmoja anamtegemea mwenzake au anahitaji kwa mwenzake. Hivyo basi wengi hawapendi kusikia neno kuachwa, lakini tu niendelee kuambia tu kwamba ni jambo la kawaida sana. Wakati mwingine mtu anaweza kukuacha akakuondolea mabalaa, akakuondolea shida na mateso na manyanyaso mengi. Kwa hiyo kama Mungu ameamrisha mwenzake yupi atakayeanza kuacha au kuachwa, basi ni mpango pia ambao upo hivyo. Hatuwezi kushindana nao kwa sababu ndo maisha yetu. Lakini huku kuachwa, mara nyingi wapenzi wakisikia au wakipata habari kwamba alikuwa na mtu fulani akamwacha, mwingine anagubikwa na hasira, mwingine hataki kabisa kusikia, na mwingine anatamani hata mwenzake aliyemwacha basi amuone anaishi kwenye maisha fulani ya tabu, au anateseka. Kuna wengine wanafikia hatua anaharibu mali, anaenda kuharibu mali kwa sababu anaona kama anamwachia faida, kitu ambacho wakati mwingine sio kitu kizuri. Mwingine anaenda kumfedhesha au kumdhalilisha, anaenda kumsema vibaya kwa watu ili kuonekana kwamba huyu mtu hafai. Ndugu yangu, ni kuombe tu kwamba ukifikia kwenye hatua ya kuachwa, mshukuru Mungu. Ukifikia hatua ya kuacha pia mshukuru Mungu, kwa sababu sio rahisi kumwacha au kuachwa. Kuna ugumu fulani, kwa sababu watu wanapokuwa kwenye mahusiano pia kuna maisha ambayo waliyaishi, kuna uwekezaji ambao waliuweka. Kwa hiyo huu pia unawatesa sana hawa ndugu zangu wana mahusiano. Lakini pia naweza kusema watu wengi pia wanaomba ushauri. Anaweza kuja mtu amekumbwa na matatizo mengi sana, yamemsumbua kwenye mahusiano, yako sawa, yanamtesa. Lakini mwisho wa siku anapokuja, anakuja kuomba ushauri, afanyeje? Lakini huyu mtu anayekuja kuomba ushauri pia anayo maamuzi yake ambayo tayari ameshayafanya. Hata ukimshauri, anakaa kwenye ule ushauri ule, anaona kama kuna dalili nzuri, lakini mwisho wa siku tayari wanaingia kwenye mapishano na yule mtu, ambapo ni sio kitu sahihi. Unavyokwenda kuamua kuomba ushauri, omba ushauri, kaa kwenye ushauri. Angalia ushauri ule sasa, unaomba ushauri ili kutoka kwenye sehemu ambayo ulikuwa uende sehemu nyingine ya juu zaidi. Sasa unakuta bado unaomba ushauri, lakini bado unaishi maisha yale yale ambayo wakati mwingine sio utaratibu mzuri. Unapoenda kuomba ushauri, kwa maana yake kwamba kuna jambo ambalo limekusibu na umekosa utatuzi.
Kwa hiyo kulingana na maelezo unayomueleza mtaalamu wa kisaikolojia, yeye atakusikiliza, then atakupima, then anaweza kukwambia nenda hivyo hivyo ulivyo, au usiende hivyo, au pita hivi, au pita hivi, au achana naye kabisa, usimeke mawasiliano, usifanye nini, lakini lengo ni kwamba kutibu ile hali ambayo ulikuwa nayo na uweze kukaa kwenye sehemu salama. Uwepo wengi katika 100%, basi 50 wanafaulu, 50 wanafeli, kwa sababu hawataki kuachana na ile desturi waliokuwa nayo mwanzo. Kwa hiyo ndugu yangu, kama anavyosema kwamba jambo gani la kufanya baada ya kujua mpenzi wako amekuacha. Leo nimekuandalia mambo manane. Mambo manane ambayo yamebeba vile vitu vya kufanya baada ya kujua mtu huyu ameshaniacha. Jambo la kwanza, epuka kulipiza kisasi. Mwachie Mungu na kubali yale yaliyotokea ni kusudio la yote, ni kusudio la Mungu, na yote ni mambo ambayo yatapita. Mara nyingi wanapenda kulipiza kisasi. Kulipiza kisasi ni mwiko. Kulipiza kisasi hairuhusiwi. Usije ukalipiza kisasi. Kama amekutenda, mshukuru Mungu. Inawezekana kwamba huyu mtu ulikuwa naye kwenye mahusiano, aidha labda mshapata mpaka watoto, mshaingia kwenye hatua ya kuunda familia, lakini sasa kama mshapata watoto, kwa nini ukaharibu mali au kwa nini ukalipize kisasi? We shukuru tu Mungu, kama kuna kupita pita pembeni tu, kuna siku itakaa sawa. Jambo la pili, epuka kusikiliza nyimbo za huzuni. Unajua ukisikiliza nyimbo za huzuni ulazimisha tatizo kuishi muda wote. Unakufanya kwamba muda wote unaishi kwenye tatizo lile lile, hutabadilika. Lakini ukiamua leo hizi nyimbo za masikitiko, nyimbo zinazoelezea ile situation, sio wakati wake. Wakati wake ni kusikiza nyimbo zenye furaha, amani, ili zikuwa up to date na kubadilisha mind yako. Namba 3, epuka kuita mahusiano yako ni magumu. Kuna mtu anasema kuna mtu hata ukimwambia swala la mahusiano kuna uwezekano aambia wewe wewe wewe, haiwezekani wewe. Wewe ya kukuta wewe. Hapana. Wewe ndio yalikuharibikia kwako tu. Kwa wengine yako vizuri. Usichukulie kile ulichonacho wewe ukafikiri na mwenzako yuko vile vile. Kila kitu kinatofautiana. Kuna anayeingia leo, kuna anayetoka, kuna aliyeishi, kuna anaendelea kuishi. Kwa hiyo haya yote ni mambo ambayo yanaweza kujenga au kukubomoa. Kama unaweza kuyazungumzia mahusiano yako vibaya, usiyazungumzie vibaya. Kuwa positive muda wote. Namba 4, tunasema epuka kumsema vibaya uliyeachana naye. Kuna mtu akishaachana na mtu au ex wake, yeye ni kumsema vibaya tu. Haitakiwi umseme vibaya, kwa sababu kila jambo lina wakati wake. Wakati wewe inawezekana pia kuna vitu ulimkera, ndipo yeye akaamua kuwa na mfumo fulani wa maisha. Lakini unapokuwa umeishi kwenye njia ambayo ni nzuri, nadhani kwamba mahusiano yanaweza kufikia kwenye hatua mbaya. Hakuna mtu anaweza kumdharau mwenzi. Kuna sehemu ambayo tu ulikosa. Ukiona jambo leo unalifanya limeenda vibaya, jana kuna sehemu ulikosea. Namba 5, epuka kutuma message za bahati mbaya. Unajua ukishaanza kuwa unamfuatilia ex wako kwenye mitandao ya kijamii, ndugu yangu, utakumbana na vitu vingi sana. Utalazimika kumfuatilia, na unapomfuatilia utaanza kumtafuta kwenye mawasiliano. Kuna mtu mwingine kabisa, kuna mmoja wameshaachana, lakini anampigia simu na anamwambia wewe una post vitu gani kwenye simu yako, kwenye mtandao, kwenye Instagram huko, kwenye Facebook umetuma vitu gani huko? Ni kwa sababu kwamba ameingia kufuatilia yale mambo anayofanya kule, wakati hao watu washaachana. Ndio hiyo unasema kwamba amemwacha lakini hajamwacha. Lakini ukiamua kuacha basi muache, awe uhuru afanye kile ambacho anakusudia kukifanya kwa wakati wake. Lakini kuendelea kumfuatilia, hiyo ni kujiumiza tu, unapenda kujiumiza wewe mwenyewe. Namba 6, epuka kubadilisha muonekano wako.
Hii inaweza kusema inawakumba sana wakina mama. Wakina mama wakati mara nyingi akisha kuwa ameachana au ameachwa, huwa mara nyingi anahangaika sana. Anapenda kufuatilia hata yule mtu ambaye aliyemchukua mtu wake. Akiona labda ni ana shape fulani hivi, anapenda na ile shape iweke ili kama kumkomesha naye yupo. Unakuta wengine wanaenda kujichubua, kuongeza makalio, kutengeneza nini, kubandika kucha, kubandika kope, kuweka nywele za ajabu ajabu, ili tu kwamba yule ambaye alimwacha aweze kumuona. Kumbe dhamira ya mwanaume ilikuwa sio hiyo. Unakuta kwamba mtu amechukiza zaidi kuliko alivyokuwa mwanzo. Kumbe ilikuwa ni issue ya tabia. Mimi naamini kabisa kwenye maisha tabia ikiwa njema, ukamjali mwenzako, ukamheshimu mwenzako, sidhani kama haya sio rahisi sana kutokea. Tunasema katika 100 basi ni 10% ambayo inaweza ikatokea katika kubomoa haya yaliyopo. Kwa hiyo kubadilisha muonekano mara nyingi huweza husababisha mambo ambayo sio mazuri na kuharibu muonekano wako. Kumbe mwenzako yeye hakukuacha kwa sababu ya kwamba una kalio kubwa au labda una mwili una shape, hapana. Alikuacha kutokana na tabia yako. Kikubwa ni tu kwamba kujua ni kwa nini aliniacha, lakini kwa nini ufuatilie huko kote? Fanya mambo yako mengine. Yes. Namba 7 tunasema usikumbuke yaliyopita mkiwa pamoja. Tafuta kitu cha kukuweka busy, kuleta, yani unapokuwa busy inakuletea vitu tofauti. Tena unashangaa unaweza kuwa na maisha bora zaidi kuliko uliokuwa nayo mwanzo. Kwa hiyo ukitaka pia haya kujiweka sawa, usikumbuke yaliyopita, tafuta kazi ya kufanya. Kwa hiyo unaangalia, unapima haya maisha yangu haya niliyokuwa nayo mwanzo niliharibikiwa kwa sababu ya 1 2 3. Namba 8, usianzishe mahusiano mengine kwa kukurupuka. Wengi kukimbilia chaka jipya, ili amridhishe au auridhishe moyo wake kwamba au kumuonyesha ex wake kwamba yeye pale alipo yeye bana alikosea, anaweza kapata mtu yoyote kawa naye. Mara nyingi ndugu yangu, hii inakuwa ni hatari sana, na ni rahisi sana hata yule ambaye unamkuta naye kukusoma na kukujua kwamba una shida gani. Lakini unapokuwa kwenye hali ya utulivu, unafanya kwamba kila kitu kiende vizuri, kwa sababu upo kwenye utulivu wa hali ya juu na kuna kitu unafanya. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme tu kwamba kwa haya manane, kwa kuyaongelea, sijaongelea in deep sana, lakini nimegusia vile vitu ambavyo mtu unaweza kujikwamua ili kujiweka kwenye hali isiyo hali yako ya kawaida. Huwezi kurudisha hali yako ya kawaida kutokana na jambo ambalo limekutokea au lililotokea likasababisha kuvunjika kwa mahusiano yako au kwenda kinyume na mahusiano yako. Kuna vitu vya kuzingatia, ambapo tumesema cha kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba usilipize kisasi. Epuka kusikiliza nyimbo za huzuni, epuka kuita mahusiano yako ni magumu, epuka kumsema vibaya uliachana naye, epuka kutuma message za bahati mbaya, eti nimekosea message hii. Epuka kubadilisha maonekano wako, usikumbuke yaliyopita mkiwa pamoja, usianzishe mahusiano mapya kwa kukurupuka. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ni mambo ambayo yanatuhitaji katika kujenga maisha yetu ili yaweze kuwa bora. Nipende kuwashukuru, asanteni sana, karibuni sana kuendelea kuishi na kufanya vipindi vyetu kwa kushirikiana, kwa sababu bila ninyi mimi siwezi nikafanya tena kipindi, kwa sababu nyinyi ndio mnanifanya niendelee kufanya. Asanteni sana.